OMG, I don't even know if Priscilla finds the time to rest because it has been party after party. It's not even a bad thing, it's joy after joy. Now hear me out. Priscilla's best friends from Nigeria had to organize a bridal shower party. It's like a way of saying, yo, congratulations mate. We all know you are approaching to a greater event of your life, and that is a traditional wedding, a traditional Yoruba wedding, which according to the Yorubas, traditional wedding is the realest one. And it's only 3 days down to the JP traditional wedding. Her friends from Nigeria had to surprise her with a bridal shower party. This was last night, so I'm going to let you enjoy watching this video to the end as we're counting down to the JP 2025 traditional wedding in Nigeria. For my Swahili speakers, mambo iko hivi. Rafiki zake Priscilla huko Nigeria waliamua kumsurprise kwa kumwandalia bridal shower party jana usiku. So hii ilikuwa ni surprise, yeye mwenyewe alikuwa afahamu. Wakamuita kwenye nyumba kama unavyoona hapo, anafungua mlango hivi, anashangaa kukuta watu shazi, yani watu nyomi wamejiandaa wako vizuri. So wamemfanyia hii bridal party, I mean bridal shower party ni kama sehemu ya kumuaga na kumpongeza, ikiwa zimebakia siku 3 kuelekea kwenye harusi yake ya kimila baina yake yeye na Juma Jux, ambayo kwa mujibu wa kabila la Kiyoruba harusi hiyo ndiyo ya umuhimu zaidi, harusi ya kimila. Yani kama utafanya harusi zote lakini usipofanya ya kimila inaonekana bado, lazima ufanye ya kimila ndio itambulike kwamba yes, umeolewa. Kwa hivyo rafiki zake wa huko Nigeria wakaamua kumfanyia party kama unavyoona, wanamkabidhi maua na mwishoni kabisa utaona walivyomtunza mipesa na nini. So imekuwa ni party after party kwa Priscilla, yani hakuna kupumzika. Okay, nikuache utazame video hii wewe mwenyewe mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usiache kusubscribe, like na kushare video hii kwa wengine ambao unahisi wanahitaji kutazama video hii. Jina langu mimi ni Mansa na nikutakie wasaa mwema. My name is Mansa, have a nice one.